Tumekuja hapa Mang'ola na nimezindua ujenzi wa tanki la maji kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Tanki hili lililozinduliwa leo lina uwezo wa kuchukua lita 225,000, ambako sasa wanufaika tumewapunguzia umbali mrefu. Wengine walikuwa wanatembea kilomita 3, wengine kilomita 1, lakini leo wanapata maji kwa ukaribu zaidi. Ninachozidi kuwaomba wananchi ni kwamba waendelee kutunza vyanzo vya maji ili tuendelee kupata huduma hii ya maji kwa ukaribu.
Serikali kupitia fedha za ndani inaendelea na ujenzi wa mtandao wa maji kilomita 20 pamoja na ujenzi wa tenki la lita 225,000 mahali hapa tulipo, pamoja na vituo 8 vya kuchotea maji. Unaendelea kwa kutumia wataalamu wa ndani wenye thamani ya shilingi milioni 928, ambapo fedha hizo zimetoka serikali kuu pamoja na mchango wa jamii shilingi milioni 14.5. Kazi zilizofanyika mpaka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa mtandao wa bomba kilomita 23 umekamilika, matenki mawili yenye ujazo wa lita 150,000 na vituo vya kuchotea maji 28, na shughuli ya uchimbaji wa mtaro wa kuunganisha na kulaza bomba na ujenzi wa tenki la lita 225,000 unaendelea.
Aidha, katika kipindi cha miaka miwili, RUWASA mkoa wa Arusha imepokea jumla ya shilingi bilioni 11.7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika maeneo ya vijijini. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha miaka miwili, jumla ya miradi 41 iliendelea kutekelezwa na jumla ya miradi 25 ilikamilika yenye thamani ya shilingi bilioni 11.7. Kukamilika kwa miradi hii, ndugu mgeni rasmi, imeongeza vijiji vinavyopata huduma ya maji kutoka vijiji 304 hadi vijiji 334, sawa na asilimia 85 ya vijiji 390 katika mkoa wa Arusha.
Ambako tunazipata mojawapo changamoto, tunatoka umbali mrefu kwenda kutafuta maji, tunapanda, tunaugua vifua, tunachelewa watoto kwenda shule kwa wakati, unakuta muda mwingine tunatoka mapema, hata kuandalia watoto inakuwa tunapata wakati mgumu. Ujio huu mradi tumefurahi sana na itatuondolea kututua ndoo kichwani.
Kukosekana kwa maji kulileta ndoa nyingi za watu wa Mang'ola kuvunjika na kutengana kabisa hadi watu kufarakana kwa ajili ya ufuatiliaji wa maji kwa namna isivyo kawaida. Lakini baada ya maji kupatikana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Serikali hii ibarikiwe zaidi nasema.